Hapa ni uwanja wa KMC Mwenge, Dar es Salaam. Simba Sports Club, mnyama mkali wa mwituni, mfalme wa nyika. Vikosi vya timu zote mbili zinaingia uwanjani hivi sasa. Ni CRDB Bank Federation Cup, na hicho ndio kikosi cha Simba Sports Club, mfumo wa 4-4-2. Joshua Mtale na Leonel Ateba akiongoza ushambuliaji. Kikosi cha Mbeya City nao wanaanza na mfumo wa wachezaji wa 4-4-2, 4-4-2. Mudathir Abdullah Said pamoja na Peter Samson Mwalianzi, mchezaji wa zamani wa Kagera Sugar na Simba Sports Club pia. Karibu sana mchezo wa robo finali kombe la shirikisho la CRDB Bank, uwanja wa KMC, Simba Sports Club, Mfalme wa Nyika dhidi ya Mbeya City. Foul ya mapema kabisa akiwa amechezewa nyota wa Mbeya City Mwani Tobias. Valente Nouma weka ndani kule, mpira umekwenda nje. Ateba Lionel Christian Mbida. Uwanja wa KMC Mwenge, Dar es Salaam, hakuna bao kwa timu zote mbili. Lionel Christian Mbida Ateba alikwenda juu akapoteza nafasi. Fadlu Davids katikati ya wili sasa anapambana. Mudathir Abdullah, Mudathir! Bao maridadi kweli kweli linafungwa hapa na Mudathir Abdul Said. Wameonekana muda mrefu, wameonekana Mbeya City wakitengeneza ule mfumo wa kucheza nyuma zaidi. Katikati ya wawili Abdul Razak na Shamu amewakusanya tu pale, kawaimbisha, weka mkwaju wa moto kweli kweli. Mudathir Abdullah, Shamu anazubaa tu pale, angeweza kutema nyongo, amezungushwa kama pia pale. Striking kutoka kwa mguu wa kushoto wa Mudathir Abdullah Said. Golikipa Ali Salim Katoro anashangaa kama ambavyo kwenye benchi pale Rweyemamu anashangaa, Mtambo anashangaa. Ladaki Juma cha Sabio Kadani kule. Wow! Fabrice Luamba Ngoma, captain wa Simba, ana level scoreboard. Moja kati ya kichwa maridadi kweli kweli. Mashabiki wa Simba wananyanyuka kwa furaha hapa. Tazama hii, Awesu akamwekea Ladaki Juma cha Sambi, Ngoma Fabrice maridadi amezungusha mbali kabisa anakotakiwa kuko kule, tofauti ya dakika mbili tu. Nafasi nyingine Ateba, Joshua Mtale nje, mwanamama alisimama lakini off target. Ngoma Fabrice Chasambi, Ngoma tena Fabrice anaweka cross ndani kumtafuta Ateba, bonge la bao linafungwa hapa na striker linalotisha Lionel Christian Mbida Ateba, assist moja murua sana, akamimina Ateba, aliingia kwa nguvu. Kwanza alimpa mtu, akakadi mpira ule kwa kumpa mwili kidogo tu, akaizungusha kwa golikipa. Mbaya hiyo sana, mbaya hiyo kwa golikipa, amesimama vile vile tu kama anaswalisha, kama anaomba dua tu golikipa Haji Musa Yahya. Cheza pasi ndefu kumtafuta Jeremia, anajaribu kuificha ndani kule, mwamuzi anasemaje? Goal. Ladaki Juma Chasambi weka ndani kule, imekwenda nje, bado mpira upo. Deborah Fernandez, Joshua Mtale, Budo, Joshua Mtale anapita, Joshua Mtale ni SGR, ambia nawaona, nawaona mpo nani.
Nakwambia Joshua Mtale hawezi kucheza kabumbu. Nana nakwambia pengine ni Galasa Joshua Mtale. Kijiji kile kimekusanyika, wanamshangaa tu, macho amekodoa, wanamuona Budo SGR watatu amewapunguza, akaenda akamshambua goalkeeper, akapiga mark 2, mark 2, mark 2. Joshua Mtale anakuambia nimewapa hiyo. Mwamuzi asema amechezewa foul. Malale 50 kea za nyongeza zimekamilika, ni half time. Uwanja wa KMC Mwenge, Dar es Salaam. Mchezo wa robo finali kombe la shirikisho la CRDB Bank, Simba Sports Club dhidi ya Mbeya City. Mfungaji wa bao pekee la Mbeya City mpaka sasa Mudathir Abdul Said. Gozi linakanyagwa na Ateba. Simba ameanza kabumbu. Asalamu alaikum, amani iwe nanyi popote pale mlipo, karibuni tena uwanja wa KMC. Ni live live robo finali kombe la shirikisho la CRDB Bank. Simba Sports Club 3 Mbeya City 1. Edwin Balua akichukua nafasi ya Karibu. Ateba sasa katika nafasi, Ateba anafinya, Ateba cheza goalkeeper Hashimu yule Musa Yahya. Ateba yuko chini, Ateba alimpunguza mtu Mwasa yule, alikombwa angempa na kibao. Joshua Mtale, Budo weka pasi murua kweli kweli, Lada Kijuma cha Sambi anaichopu ndani kule, bado Awesu, Awesu, Lada Kijuma cha Sambi alichopu maridadi kweli kweli. Awesu akaenda kukutana na mguu ule wa goalkeeper Hashim Musa, lakini alikuwa amecheza mpira ule. Mwamuzi asema nyanyuka. Mchezaji bora kweli kweli Fabrice Luamba Ngoma. Ateba anapunguza. Leonel Christian Ateba Mbida, namna alivyopunguza na alivyojiandaa kupiga ulikuwa unaona kabisa hamna goli hapa. Leonel Christian Ateba Mbida alipunguza vizuri, akataka kupiga na mguu wake wa kushoto, lakini alipiga ndogo kweli kweli. Leonel Christian Ateba, moja kati ya majaribio mazuri Simba amefanya. Ni free kick eneo zuri sana kwa Simba. Ni kadi ya njano, ni kadi ya njano anaonyeshwa Mwasimba Chesco Robert, yuko pale, inagongwa pasi maridadi kweli kweli, draft ile wekwa ndani, golikipa amekwenda maboya. Edwin Chazi Balua amepoteza nafasi ile, ikapigwa king moja na Deborah Fernandez Mavambo. Balua akashindwa kumaliza mchezo baada ya pasi murua kabisa zilizogongwa hapa na mnyama Simba. Awesu, Simba wanaongeza kasi, Ateba katika nafasi, Ateba side net nje. Engo kama ile kufunga inahitaji maarifa makubwa. Yule ni SGR Budo. Joshua Mtale anafinya, anamkia katika nafasi, amepoteza. Maarifa yalikuwa mazuri kwake, lakini hakukuwa na mtu wa kuunganisha mipango. Budo alifanya vitu vya hatari kweli kweli, lakini sehemu ambayo aliweka mpira hakukuwa na mtu. Wanaondoka Simba sasa. Mechi imemalizika, Simba anakwenda nusu fainali. Anapongeza hapa Chefondo Malone, vijana wenzake wamefanya kazi nzuri wakipeleka Simba nusu fainali ya kombe la shirikisho la CRDB Bank. Watacheza dhidi ya Singida Black Stars au Kagera Sugar.
Watakaocheza robo fainali nyingine. Bravo Simba. Mbeya City wamekwenda nje ya mashindano. Ngoma Ateba Mutale wameing'arisha Simba. Mudathiri angalau amefunga bao la kufutia machozi kwa Mbeya City. Bye bye mpaka wakati mwingine, assalamu alaikum.